Jambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adamu Hussein na bado tunaitazama Mashariki ya Kati ambapo siku ya jana Israel imefanya shambulizi ambalo Marekani imesema ni shambulizi la anga la Israel la kutisha mno. Israel imeendelea na kufanya mashambulizi ya anga katika maeneo mbalimbali katika ukanda wa Gaza, lakini hata na maeneo mengine ya Lebanon. Lakini wakati huu Israel inafanya shambulizi kubwa ambalo linaua takribani watu 93 na wengine hawajulikani walipo baada ya shambulizi hilo. Hata hivyo, baada ya shambulizi hilo la anga la Israel katika mji wa Beit Lahia kaskazini mwa Gaza, Wizara ya Afya inayosimamiwa na Hamas imesema katika shambulio ambalo Marekani imelitaja kuwa ni shambulizi la kuogofya. Waokoaji walisema jengo la makazi la ghorofa 5 lilipigwa na video kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha miili iliyofunikwa kwa mablanketi sakafuni. Jeshi la Israel limesema linafahamu ripoti kwamba raia waliojeruhiwa siku ya Jumanne katika eneo la Beit Lahia. Imeongeza kuwa taarifa za tukio hilo bado zinaendelea kuangaziwa. Hata hivyo, vikosi vya ulinzi vya Israel IDF vimekuwa vikifanya kazi kaskazini mwa Gaza katika muda wa wiki mbili zilizopita, hasa katika maeneo ya Jabalia, Beit Lahia na Beit Hanun. Mkurugenzi wa hospitali ya karibu ya Kamal Adwan huko Jabalia, Hussam Abu Safia, aliliambia shirika la habari la AFP kwamba watoto walikuwa wakitibiwa katika hospitali hiyo ambayo inatatiza kuwatibu wagonjwa kutokana na ukosefu wa wafanyakazi pamoja na dawa. Hakuna kilichosalia katika hospitali ya Kamal Adwan isipokuwa vifaa vya huduma ya kwanza baada ya jeshi kukamata timu yetu ya matibabu na wafanyakazi, Abu Safia alisema. Abu Safia alisema kwamba Israel imewakamata wafanyakazi katika hospitali hiyo ya Kamal Adwan, tendo ambacho Umoja wa Mataifa na hata Marekani imeionya Israel kusema kwamba haikupaswa kuwakamata wafanyakazi katika hospitali, kwani hilo ni kosa kubwa, kwani madaktari wanatibu kila mtu. IDF ilivamia hospitali hiyo wiki ya jana na hata siku ya Jumatatu, ikisema ilikuwa ikitumiwa na wapiganaji wa Hamas. IDF inaamini kwamba hospitali ya Kamal Adwan ni moja kati ya maeneo ambayo kundi la Hamas limekuwa likijificha katika eneo hilo. Kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, Matthew Miller, alisema Marekani imesikitishwa sana na kupoteza maisha ya raia katika tukio hilo, lakini pia akionya juu ya kile kinachofanywa na Israel katika kukamata watu wasiokuwa na hatia, hasa madaktari. Mpaka sasa Israel haijaeleza kwamba madaktari hao ni sehemu ya Hamas ama la. Hili lilikuwa ni tukio la kuogofya na matokeo yake ni ya kuogofya sana, anasema Matthew Miller, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Marekani. Israel imesema operesheni zake kaskazini mwa Gaza zimefanyika ili kuzuia Hamas kujipanga upya na inawatuhumu kwa kujiingiza miongoni mwa raia, jambo ambalo Hamas inakanusha. Hata hivyo, licha ya hayo, Israel wakati huu imeamua kufanya doria katika majumba ya raia wasiokuwa na hatia, raia wa kawaida wakiamini kwamba ndiko ambako Hamas wanajificha, na inadaiwa kwamba wanaficha hadi silaha katika majumba ya watu. Aidha, inadaiwa kwamba Hamas wamechimba mahandaki ya kutosha katika maeneo ya Gaza, na hivyo pia ni maeneo ambayo Israel kupitia jeshi lake la IDF limekuwa likitafuta kwa muda mrefu na bado linaendelea kusaka kile ambacho anakiona ni sahihi, hasa maeneo yenye mahandaki. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio yaliyotokea katika maeneo ya Gaza ambapo Israel imefanya mashambulizi ya anga ya kuogofya ambayo hata Marekani yenyewe inakiri kwamba ni mashambulizi ya kuogofya sana, mashambulizi ambayo yameua raia wasiokuwa na hatia. Hata hivyo, Israel inadai kwamba miongoni mwa waliouawa ni wapiganaji wa Hamas, jambo ambalo bado halijathibitishwa ikiwa waliouawa ni wapiganaji wa Hamas. Basi mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Kikubwa ni mashambulizi yanayoendelea katika ukanda wa Gaza na ni mashambulizi ambayo yamefanywa na IDF, jeshi la Israel, ambayo Marekani yenyewe inasema kwamba ni mashambulizi ya kutisha, ni mashambulizi ya kuogofya. Basi endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu wa siasa, katika maeneo mbalimbali ya ulimwengu, ikiwa ni pamoja na Mashariki ya Kati, lakini katika mataifa ya Magharibi na hata Afrika. Naitwa Adamu Hussein.